Kwingineko, huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukikaribia, Rais William Ruto ameanza mikakati ya kuimarisha umaarufu wa chama cha UDA katika maeneo tofauti tofauti nchini. Hivi leo Rais Ruto amefanya mkutano na zaidi ya wajumbe 17,000 kutoka kaunti ya Nyeri kwenye ikulu ndogo ya Sagana. Mkutano huo ulitoa fursa ya Rais Ruto kuuza sera za serikali, huku akiwataka pia wajumbe hao kuendeleza shughuli zao za kuuza sera za serikali. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Rais William Ruto amefanya kikao na zaidi ya wajumbe 17,000 wa mashinani wa chama cha UDA wiki moja baada ya wajumbe hao kuchaguliwa katika zaidi ya vituo 600 vya kupigia kura kaunti ya Nyeri. Mkutano huo ulilenga kuimarisha umaarufu wa chama huku wajumbe wakipewa jukumu la kuuza sera za serikali. Kwenye hotuba yake, rais alisisitiza miradi ya maendeleo iliyokamilika na inayoendelea katika eneo zima la Mlima Kenya.
Barabara zenu tutatengeneza, na sio ile tumeanzisha peke yake. Barabara zinaendelea hapa Nyeri ni 700 kilometers, lakini katika ile mpango yangu ya 28,000 tunataka tuwaongezee barabara ingine kilomita 500 ya watu wa Nyeri.
Rais pia alitumia fursa hiyo kuwakosoa wapinzani wake akisema kwamba hawana sera muhimu za kuuza kwa Wakenya, akiahidi kuendeleza ushirikiano wa kisiasa na viongozi wa eneo la Mlimani.
Mimi siwachani na nyinyi, mjipange. Nyinyi mnanielewa? Kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hatuwachani, tunatembea pamoja.
Mkutano huo pia ulihudhuriwa na viongozi wengine akiwemo gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ambaye awali alikuwa mwandani wa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, ila sasa anaonekana kuegemea upande wa Rais William Ruto.
Hiyo urafiki yako na watu wa Nyeri iko thabiti.
Hawa viongozi wa grassroots. This is your grassroots army. Wale watakushikilia mashinani na wale watasimama na wewe, wale wameamua wanataka maendeleo, sio siasa.
Na mimi ni nafanyia serikali hiyo kazi. Na ningetaka niwashukuru watu wa Nyeri na viongozi wote ambao walichaguliwa. Mjue niko pamoja na nyinyi katika safari hii.
Wachanganuzi wa siasa wanasema kwamba mkutano huo ni njia moja ya rais kuendeleza umaarufu wa chama chake Mlima Kenya, eneo lililokuwa kiungo muhimu kwake kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Clement Masombo, KTN.